Mtazamaji wa Macho TV Online, siku ya leo bwana, haijawa siku nzuri hasa kwa upande wa tasnia ya filamu hapa nchini Tanzania, kwa sababu tumepatwa na msiba mzito sana wa mzee wetu Mzee Pembe. Wengi tulikuwa tunamfahamu kama kwa jina Mzee Pembe, ambaye alikuwa anapenda sana kuact kwenye combination yake, alikuwa anapenda sana kuact akiwa pamoja na Senga. Mzee Pembe bwana, taarifa zimesambaa leo hii jioni kwamba amefariki, na sisi Macho TV Online moja kwa moja tumeweza kufika nyumbani kwake. Hapa ni mitaa ya Dovya, na kama unavyoona tumeshafika tayari nyumbani kwake. Hapa kuna baadhi ya wasanii na kuna baadhi ya wafiwa tayari wapo kama hivi wameshafika. Na sisi Macho TV tumeona moja kwa moja ngoja tufike hapa tujue kitu gani ambacho kimempata mzee wetu mpaka kufikwa na umauti jioni ya leo. Mpenzi mtazamaji, baadhi yetu hawa ni wazee ambao tumekutana nao hapa msibani na ambao ni wafiwa. Kwa namna moja ama nyingine tungependa kuongea nao ili waweze kutujulisha na alivyokuwa akiishi na mzee wetu Mzee Pembe. Wengi tulikuwa tunamfahamu kwa mbali tu, ila hawa ni watu wake na ndugu zake wa karibu kabisa na majirani zake ambao walikuwa wanaishi naye hapa nyumbani, mtaa mmoja, au wengine ni ndugu zake kabisa. Wazee, poleni sana kwa msiba.
Asante sana, tushashukuru.
Shikamoo.
Marahaba, habari za kazi?
Salama kabisa. Poleni sana kwa msiba.
Tumeshapoa baba, tuko pamoja na nyinyi.
Wapenzi watazamaji, labda wangetaka kufahamu mzee wetu imekuwaje mpaka kupatwa na umauti, sababu wengi tunamuona tu kwenye TV akiwa anachekesha na vitu vingine, hawajui maisha yake ya binafsi mpaka leo amepatwa na umauti.
Kifupi Mzee Pembe alikuwa ni mtu kwa karibu wa watu. Alikuwa ni mtu wa watu kwa sababu mara nyingi ilikuwa jambo likitokea tunashirikiana naye usiku mchana, tulikuwa naye karibu sana. Lakini kifupi kwamba hatukupata taarifa ya kwamba yeye alikuwa anaugua. Tumepata tu taarifa kama mimi ni jirani yake, kama nyumba ya pili tu hapo, ni kwamba wiki hii iliyopita tulikuwa naye tu katika mambo ya kawaida,
Katika mambo ya siku zote ya shughuli za kijamii.
shughuli zake tu za kijamii kama kawaida. Alafu ni mtu alikuwa anapenda vichekesho kama fani yake kama ilivyo, lakini mara nyingi tulikuwa tunacheza naye draft.
Ndio.
Alikuwa anapenda sana kucheza draft. Kama siku tatu nne hivi nilikuwa naye kule barabarani kule upande wa CCM, tunacheza naye draft. Alikuwa hana afya kusema alilofika kuonyesha kwamba na maradhi fulani, hakuonyesha hivyo. Lakini leo nikiwa kazini, ghafla nikapigiwa simu na watu wengine, bwana, unajua Mzee Pembe amepelekwa hospitali. Kwani kuna shida gani tena? Kwa kweli sikupata taarifa ya kutosha. Na mimi hivyo unavyoniona ndio kwanza narejea kutoka kibaruani, na mimi nimekuja kujumuika na wenzangu. Kweli mimi ni jirani wa karibu pamoja na wazee wangu hawa ndugu zangu. Huyu ni jirani yetu wa pili, huyu ni jirani yetu wa ana kwa ana. Huyu marehemu Pembe alikuwa hapa na yule pale nyumba yake ni ile pale. Lakini Pembe alikuwa ni kwa kweli alikuwa ni mtu wa watu. Na ni jambo likitokea tulikuwa tunashirikiana naye usiku mchana. Alikuwa hana ubaguzi, alikuwa hana makuu ya labda kujiona na nini, hayuko hivi. Lakini tunaye hapa, mimi niko hapa zaidi ya miaka 20 niko hapa. Toka mwaka 2000 na kitu niko hapa. 2002 ndio nimekuja mtaa huu. Na kweli miaka yote niko naye hapa.
Na mko majirani miaka yote.
Tushazika watu wengi, tumeshirikiana naye mambo mengi. Anasafiri kutokana na kazi zake, kama mjua alikuwa ni msanii, alikuwa anasafiri na kazi zake, lakini akirejea tulikuwa tunakuwa naye karibu kwa mambo mengi.
Mzee wangu pole sana.
Nashukuru sana.
Unaitwa kwa jina nani?
Jina langu naitwa Bakiri Hamisi, maarufu mimi nafanya kazi Keko Furniture. Mara nyingi wanapenda kuniita Bakiri Muluzi, lakini mimi naitwa Bakiri Hamisi.
Tumwombee dua tu mzee wetu Pembe apumzike kwa amani.
Na nashukuru sana, Mungu amlaze mahali pema, amina.
Amina. Baba, habari za jioni?
Salama, habari yako bana?
Salama, pole sana.
Nashukuru sana.
Shikamoo.
Marahaba.
Watu wangependa kufahamu kidogo ukaribu wako wewe na Mzee Pembe, jinsi mlivyokuwa mnaishi mpaka kupatwa yeye na umauti, ilikuwaje na taarifa zake umezipata ukiwa wapi?
Pembe ni jirani yangu kwa muda mrefu. Kwa muda mrefu Pembe tuko jirani, alafu tunasaidiana kwa kila kitu. Sherehe, misiba tuko pamoja naye. Taarifa ya kupata msiba wa Pembe, mimi nilikuwa narudi kutoka kazini. Nakuja hapa nakuta maturubai. Ndio nastuka. Kwa kweli taarifa ya ugonjwa nilikuwa sina. Mimi nimekuja kustukia tu msiba.
Na mara mwisho marehemu mliweza kuonana lini?
Mara ya mwisho bwana alikuwa na safari zake Buza. Mimi niko Buza kikazi. Tukaonana naye. Na tukasalimiana mzima kabisa. Yuko vizuri na anatembea. Kama wiki kama nne, ni mwezi mmoja. Mwezi mmoja.
Pole sana mzee wangu.
Nashukuru sana.
Jina unaitwa mzee
Mimi naitwa Msangi.
Msangi.
Mmepoteza moja katika wazee, yani kwenye hii kama mmepoteza moja katika
Pembe bwana,
Poteza mtu wa karibu sana, mtu wa karibu sana kwa kweli, tuna uchungu na Pembe.
uzuri wake bwana. Nakumbuka mwezi wa Ramadhani ukifika, mimi pale kwangu mlango huwa naacha wazi. Pembe bwana hana hiana, amechelewa huku anakuja, lazima aje tufuturu pamoja mwezi wa Ramadhani.
mwezi wa Ramadhani.
Na kama unavyomjua Pembe, mambo yake ya kuchekesha chekesha, lakini huku tunafuturu. Yani alikuwa ni mtu ambaye ni very charming.
Da, poleni sana.
Tunashukuru sana bana.
Ngoja niongee na mzee mwingine hapa, mzee wangu wa mwisho. Najua wana huzuni na wako kwenye wakati mgumu, ila tu wazee wangu naomba mniwie radhi kidogo. Watanzania wanataka kusikia kidogo nyinyi mzee mwenzenu jinsi mlivyokuwa mnaishi naye mpaka sasa hivi mmefikia mmempoteza. Shikamoo mzee.
Marhaba.
Kwa jina unaitwa mzee nani?
Naitwa Ahmed Saidi Kiaruzi.
Ahmed Saidi Kiaruzi.
Ndio.
Pole sana
Tumeshapoa.
kwa kuondokewa na jirani Swaiba.
Sana. Kwa kweli alikuwa ni jirani yangu. Yaani tukionana tu mara nyingi yeye alikuwa akisafiri safiri. Lakini tunapokutana kwa kweli inakuwa ni furaha. Nilikuwa namkumbusha mambo fulani fulani ya zamani, mambo ya vichekesho, basi anakuja hapo tunacheka. Kwa kweli alikuwa ni mtu wa karibu. Kwa kweli tumesikitika.
Umepoteza Swaiba.
Tumepoteza Swaiba sana. Na taarifa yake nimeipata leo jioni. Maanake na mimi nilikuwa nimesafiri, nimeingia hapa jana. Kwa hiyo kifo chake kimenishtua baada ya kupigiwa simu kwamba Bwana Pembe hatunaye tena.
Amefariki.
Amefariki.
Namkumbuka kwa, unakumbuka moment gani zile mlizokuwa kwenye mambo yenu ya hapa mtaani, labda kwenye stori zenu zozote zile?
Mimi moment ambayo naikumbuka sana ni alifanya igizo moja ambayo nalikumbuka, kila nikutana naye namkumbuka. Alikuwa anafungisha ndoa. Nafikiri vijana wazee wa zamani ambao waliona nani hilo igizo, basi namwambia mzee Pembe, ile ndoa uliofungisha ile unaikumbuka? Basi anafurahi, manaka alikuwa ni shehe amefungisha ndoa, anafungisha akiwa amesimama, unaona, akiwa amesimama. Lakini sasa ni kwamba yule mchumba ambaye alitaka kumfungisha ndoa walimbadilishia, walimpelekea mwingine, lakini wakati kuja kufunga ndoa akamletea mtu mwingine ambayo binti mwingine ambaye alikuwa ana matiti makubwa na nini, anamwambia utaumia, unamkubali? Akasema namkubali, lakini utaumia. Akaja wakambadilishia. Kila nikikutana naye
Ulikuwa unamkumbushia hiyo.
sema unakumbuka ile ndoa uliofungisha? Tunacheka.
Mwenyezi Mungu amempenda zaidi jioni ya leo.
Tena kwa kweli tumepoteza.
Pole sana mzee Kiaruzi.
Asante, asante, asante sana.